Naitwa Awadh Rashidi. Twende sote kutoka utusi hadi uchiuchi wa kipindi hiki. Moja kwa moja tuanze kipindi hiki cha rubaa za kimataifa kutoka huko nchini Urusi, ambapo mwanafalsafa na mchambuzi wa siasa nchini Urusi Alexander Dugin amesema katika mahojiano na mwandishi wa habari Tucker Carlson kuwa kuzidi kupendwa kwa Urusi katika nchi za Magharibi kunatokana na ukweli kwamba Urusi inafuata maadili ya jadi ambayo Magharibi wanajaribu kuyaharibu. Mwanazuoni huyo ameeleza kuwa nchi za Magharibi zimehama kutoka kwenye uhuru wa kawaida ambao unadai uhuru wa mtu binafsi na demokrasia kama inavyoeleweka katika utawala wa wengi hadi uhuru mpya unaofafanuliwa na utawala wa wachache na imani iliyoamka ya kulazimisha tamaduni fulani mbaya kama vile mapenzi ya jinsi moja. Rais Vladimir Putin ni kiongozi wa utamaduni ambaye anatetea maadili ya kitamaduni ambayo anapingana na yale yanayochochewa na Magharibi, mwanazuoni huyo alisema na kuongeza. Wakati Rais Vladimir Putin alipoingia madarakani, tangu mwanzo alianza kuiondoa Urusi kutoka kwa ushawishi potofu wa ulimwengu, akijaribu kwa mafanikio kurejesha maadili ya kitamaduni, mamlaka za serikali na utamaduni wa Kikristo pamoja na kulinda familia, alisema na kufafanua kuwa wa Magharibi waliona hatua hizo za Vladimir Putin kama kinyume cha maadili yao. Ikiwa kazi yako kuu na lengo lako kuu ni kuharibu maadili ya kitamaduni, familia, serikali za jadi, uhusiano wa kitamaduni na imani za kitamaduni, kisha mtu aliyekuwa na silaha za nyuklia akisimama kwa nguvu kutetea maadili ya kitamaduni ambayo yanaondolewa, lazima achukiwe, mwanazuoni huyo alisema. Na tukitoka huko nchini Urusi na sasa tuelekee kule nchini Uingereza, ambapo mwenyekiti wa kamati teule ya hazina nchini Uingereza amekiri kuwa vikwazo dhidi ya Urusi havifanyi kazi, kwani uchumi wa Urusi unakuwa kwa kasi zaidi kuliko nchi nyingine za Magharibi. Herbert Baldwin aliambia gazeti la Financial Times hiyo Jumatatu na kuongeza kwamba vikwazo vimeshindwa kuidhoofisha Urusi, kwani Moscow imepata njia za kuvizunguka. Kuna makubaliano ya jumla kwamba vikwazo havifanyi kazi kulingana na dhamira yao na kusababisha shida kwenye uchumi wa Urusi. Mbunge huyo alirejelea utabiri wa hivi punde uliotolewa mapema mwezi huu na shirika la fedha la kimataifa IMF, ukitabiri kuwa uchumi wa Urusi ungekuwa kwa asilimia 3.2 mwaka huu, zaidi ya Marekani, Uingereza, Ujerumani na hata ule uchumi wa Ufaransa. Baldwin ni mwenyekiti wa kamati ya hazina iliyopewa jukumu la kuchunguza ikiwa mpango wa Uingereza wa vikwazo vya kiuchumi umefaulu kupunguza mapato ya mauzo ya nje ya Urusi au la. Kamati hiyo ilizindua uchunguzi wake kuhusu suala hilo mnamo mwezi Februari, na wabunge wanatarajiwa kufanya vikao vya kujadili matokeo ya uchunguzi huo. Kwa mujibu wa jarida la Financial Times, kamati imeonyesha mbinu thabiti zaidi kuelekea kuidhibiti Urusi kupitia vikwazo, maana vilivyopo sasa havijafanya kazi. Uingereza, Marekani na Umoja wa Ulaya zilianzisha kampeni ya vikwazo ambavyo havijawahi kushuhudiwa dhidi ya Urusi mwaka 2022 baada ya Moscow kuanza operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Mataifa ya Magharibi yalilenga sekta ya fedha na viwanda vya Urusi, yakipiga marufuku au kuzuia biashara malighafi na rasilimali za nishati ambayo hutoa sehemu kubwa ya mapato ya Urusi ya kuuzwa nje. London ilipiga marufuku uagizaji wa bidhaa za mafuta ya Urusi mnamo mwezi Disemba mwaka 2022. Hata hivyo, pengo katika sheria hiyo imeruhusu Uingereza kuendelea kununua mafuta ya Urusi. Kwa mujibu wa gazeti la The Guardian lililoripoti wiki iliyopita ni kuwa uagizaji wa mafuta wa Uingereza kutoka India, Uchina na Uturuki imebainika kuwa mafuta hayo ni ya Moscow na yaliuzwa katika nchi hizo yakiwa mafuta ghafi, na idadi ya Uingereza kununua mafuta hayo ya Urusi imeongezeka kwa kasi katika miaka miwili iliyopita. Mafuta ya Urusi yaliyosafishwa katika nchi nyingine hayazingatiwi tena kuwa yametoka Urusi na kuiruhusu Uingereza kuzuia marufuku ya biashara, gazeti hilo lilieleza. Moscow imesema mara kwa mara kwamba imezoea vikwazo vya nchi za Magharibi kwa viwanda vyake muhimu na imeongeza kujitegemea zaidi. Bei ya juu ya mafuta imeiruhusu Urusi kudumisha mapato ya nje kupitia sekta ya mafuta. Na tuelekee huko nchini Marekani ambapo jarida la Texas Tribune limesema kuwa wanajeshi wa Marekani wametumia dawa ya kunyunyiza yenye pilipili na gruneti walipokuwa wakikamata makumi ya waandamanaji wanaunga mkono Palestina waliopiga kambi katika chuo kikuu cha Texas huko Austin, ambapo takriban watu 40 walikamatwa. Baadhi ya wanafunzi walikataa kukamatwa na hatimaye kuburuzwa na maafisa hao, huku wengine wakipiga kelele aibu na kurusha maji kwenye magari ya polisi. Kumekuwepo na mvutano mkali kati ya polisi na wanaharakati katika vyuo mbalimbali nchini Marekani, ambapo wanafunzi wanaitaka Israel kukomesha vita vyake dhidi ya Hamas huko Gaza. Waandamanaji hao wamevitaka vyuo vikuu na serikali kukata uhusiano mara moja na utawala wa Kizayuni wa Israel. Zaidi ya waandamanaji 800 wamekamatwa katika kampasi mbalimbali za vyuo vikuu vya Marekani tangu Aprili 18, wakiwemo zaidi ya wanafunzi 200 katika vyuo vikuu vinne waliokamatwa siku ya Jumamosi, na hiyo ni kulingana na jarida la New York Times. Chuo kikuu cha Columbia kilianza kuwasimamisha masomo wanafunzi waliohusika katika maandamano hayo baada ya makataa ya kuondoka kwenye kambi za chuo kikuu hicho kukamilika hiyo saa 2 usiku wa Jumatatu. Tumeambiwa tutawanyike, lakini hatutatii shinikizo hilo la chuo kikuu, Sweda Paloti, mmoja wa waandazi wa maandamano hayo, aliwaambia waandishi wa habari. Ikulu ya Marekani, White House, imelaani baadhi ya matamshi yaliyosikika wakati wa maandamano hayo dhidi ya Israel, ikiwashutumu waandamanaji kwa kupaza sauti za chuki dhidi ya Wayahudi na kuwatisha wanafunzi wa Kiyahudi. Ingawa Marekani ilionyesha wasiwasi wake juu ya mwenendo wa jeshi la ulinzi la Israel IDF huko Gaza, imeacha kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja. Zaidi ya Wapalestina 34,000 wameuawa huko Gaza kwa mujibu wa mamlaka inayoongozwa na Hamas. Na tuelekee huko nchini Urusi ambapo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Urusi imesema Moscow imelegeza kanuni za maombi ya uraia kwa wageni wanaomba uraia wa Urusi, lakini pia itaruhusu hijabu katika picha za passport. Sheria hiyo mpya itaanza kutumika Mei 5, siku 10 baada ya kuchapishwa kwake. Katika hali ambapo imani za kidini za mwombaji haziruhusu kuonekana mbele ya watu wasiojulikana bila kifuniko cha kichwa, picha zinapaswa kutolewa katika vifuniko vya kichwa ambavyo havifichi mviringo wa uso, hati hiyo ilisema. Picha zilizo na mitandio ambayo huficha kidevu cha mwombaji kikamilifu au kiasi hazitakubaliwa kulingana na ripoti hiyo. Mamlaka za Urusi tayari zinaruhusu raia wa Urusi kutumia picha katika hijabu wanapotuma maombi ya passport, leseni za udereva, vibali vya kazi na kadhalika. Sheria mpya zitawaruhusu waumini kuzingatia mila zao za kidini na pia kuhakikisha usalama wa serikali, kwani uso kama data nyingine inahitajika ili mifumo ufuatiliaji wa video iweze kutambua mtu. Bunge la Duma na mwanachama wa kamati ya kupambana ufisadi Blecharczyk Kamzev aliambia gazeti la bunge la Urusi. Wakati wa Umoja wa Kisovieti, picha zote za passport ziliwasilishwa bila hijabu. Kufuatia kusambaratika kwa muungano wa Sovieti mwaka 1991, wanawake wa Kiislamu walianza kutumia picha za hijabu hadi mwaka 1997 wakati mamlaka ilipopiga marufuku hatua hiyo. Mnamo mwaka 2003 mahakama kuu nchini Urusi iliona kwamba marufuku hiyo haikuwa halali. Kufikia sheria ya mwaka 2021, marekebisho ya mahitaji ya pasipoti yanasema kwamba watu ambao imani yao ya kidini haiwaruhusu kuvua hijabu ambayo inavaliwa kwa sababu ya kidini wanaweza kuwasilisha picha wakiwa wamefunika vichwa vyao. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Urusi ni nchi ya mataifa na yenye kuzingatia dini za watu ambayo inamtendea haki kila mtu kwa heshima yake.